Na zaidi ya timu 100 zitashiriki katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya michezo ya Mara Festival yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 6 hadi 11 mwezi Disemba katika viwanja vya Ulinzi Sports Complex na Nyayo. Timu hizo zitashiriki katika fani 19 za michezo kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 9 hadi 19.
Makala mwaka huu ya mashindano ya michezo ya Mara Festival yanatarajiwa kuwavutia wachezaji wengi zaidi chipukizi watakaoshiriki katika fani 19 zikiwamo soka, mpira wa kikapu, voliboli, mpira wa mikono, raga na hoki.
We want kids to be on the floor, and when they are on the floor, they're athletes and not which background are they from or which school are they coming from. We want kids to participate, more and more kids to participate and make it big in sports and understand sports much better.
Mashindano hayo yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 6 hadi 11 mwezi Disemba yanaandaliwa kuwapa watoto fursa kuonesha talanta zao, kuwapa nafasi moja watoto wavulana na wasichana na kuwaelimisha kuhusu afya ya akili.
As more and more schools participate and communities participate, at an average we are looking at at least every school, every community at least gets 50,000 shillings worth of sports equipments, which will help develop the juniors, the grassroots level, and more equipments will be available to them.
Mashindano haya yalizinduliwa leo jijini Nairobi na yatakuwa ya kwanza ya aina yake kuwaleta pamoja watoto watakaowania zawadi za vifaa vya michezo zitakazogharimu zaidi ya shilingi milioni 10.
The whole idea behind this event is if one kid gets into sports and one Olympic medal in the next 5 or 10 years, that is what we are aiming for.
Mashindano hayo pia ni mojawapo ya miradi ambayo kamati ya Olimpiki humu nchini inathamini kukuza talanta za wanamichezo wa siku za baadaye ambao watapeperusha bendera ya taifa hili katika mashindano ya kimataifa katika muda wa miaka 10 ijayo.
Development saying it is on the track, it will be gauged by our performance internationally and locally. So if our athletes are winning medals, then we will know that we are in the right trajectory. That is what is going to gauge our performance, and that's the only way I can say development is taking its shape.
Ni timu 32 pekee katika kila fani zitakazoshiriki kwenye mashindano hayo.